KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba familia moja katika kaunti ya Nakuru imemzika mwanawe aliyeaga dunia kwenye mkasa wa moto katika shule ya wasichana utumishi huko Gilgil. Precious Ndirangu Wangeci mwenye umri wa miaka 17 alikuwa na ndoto ya kuwa wakili. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina na Vera Moraa na simulizi hiyo.
Wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, lakini kwa wazazi hawa usemi huu hauna maana. Walichobeba ni machozi na kumbukumbu zisizofutika.
Smile and cry.
Kijijini Lanet, kaunti ya Nakuru, biwi la simanzi lilitanda wakati familia, jamaa na marafiki walikutana kumlaza Precious Wangeci mwenye umri wa miaka 17 aliyefariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya utumishi. Mamake anajikokota hadi kwenye jeneza la mwanawe angalau kumpa buriani. Babake mchache wa maneno akampa mwanawe buriani.
Until we meet again, my precious daughter, I know that your father loves you beyond words and beyond time. Rest peacefully, my angel. You will forever be loved, forever remembered, and forever missed.
Pembeni ni wanafunzi wenzake wa utumishi kidato cha 4 ambao hawakuweza hata kuzuia uchungu wa kumpoteza rafiki.
I really miss Precious.
Waimbaji wakiwatia moyo kwa nyimbo ili kuwatuliza.
I am encouraged to know that Precious was a girl who loved Christ. She was devoted to God. It gives me hope that one day I'll be with Precious once more.
Na the testimonies that we've heard from the girls, you realize she was a good leader na alisaidia wenzake katika masomo na mambo mengi sana, hata katika imani.
Precious ambaye ndoto yake ilikuwa kuwa wakili atakumbukwa kama shujaa, kwani alikuwa kati ya wale waliotaka kuwaokoa wenzake wakati wa moto usiku huo katika shule ya wasichana ya utumishi.
Eh.
Vilevile katika kaunti ya Nakuru, ibada ya mazishi ya Faith Irene Chepchirchir Koskei, mama aliyefariki katika ajali akiwa safarini kumwona mwanawe shuleni utumishi baada ya kusikia kuwa kumezuka mkasa wa moto, ilifanyika.
Relationship of more than 22, 23 years has just come to an end. My best friend, my confidant, my pillar. Thank you for the love. Thank you for loving our children.
Mazishi haya yanajiri huku familia nyingine zikijiandaa kuwalaza wanao katika maeneo tofauti nchini. Vera Moraa, KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Zabuni ya shilingi bilioni 375.